Athari kubwa za kiafya kwa binadamu pamoja na mazingira zitokanazo na matumizi ya zebaki bado ni tatizo nchini Tanzania, na serikali imekuwa ikiwaasa maafisa wa mazingira na wakaguzi wa migodi kwa uadilifu ili kutimiza azma ya serikali ya kupunguza matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu. Katika kuthibitisha hilo, naibu katibu mkuu mazingira ofisi ya makamu wa rais Dr. Sweetbert Mkama, wakati akifungua warsha ya mafunzo ya siku mbili kwa wakaguzi wa mazingira na migodi kuhusu utekelezwaji wa mpango kazi wa taifa wa kupunguza matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu, anasema matumizi ya zebaki yana madhara ya kiafya na mazingira. Hatua hii imekuwa ikitekelezwa na kuendelea kutiliwa mkazo, na ndio maana bado wakaguzi wa mazingira na migodi wanatakiwa kuwa waadilifu na kujiepusha na vitendo vya rushwa wakati wakitekeleza mpango kazi wa taifa wa kupunguza matumizi hayo ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu.
Elimu watakaopewa hapa na uelewa wachanganye na uadilifu, ndio tunaweza tukafanikiwa katika hii azima yetu ya kupunguza matumizi ya zebaki ambayo kama unavyojua ni hatari sana kiafya. Hii zebaki ikiingia kwenye maji, athari yake kwa watakaotumia ni kubwa sana. Kwa kama taifa lazima tuweke nguvu kubwa sana katika kupunguza matumizi yake.
Mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa sheria Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC Redempta Samuel anasema malengo ya mafunzo hayo ni kuwapatia elimu wakaguzi hao pamoja na kuangalia namna ya kutatua changamoto zinazowakabili.
Tumeona kwamba kuna umuhimu wa kuwapa elimu na kujadiliana kwa pamoja changamoto za ukaguzi huku kwenye migodi kwa wachimbaji wadogo, namna gani bora uchimbaji mdogo huu ufanyike, namna gani bora zebaki itumike, lakini wanaotumia zebaki waweze kujilinda na athari zinazotokana na zebaki, lakini pia utunzaji wa mazingira, hasa tukizingatia kwamba shughuli za uchimbaji wadogo zinafanyika kwenye maeneo mbalimbali na sehemu nyingine zinafanyika kwenye maeneo hatarishi karibu na vyanzo vya maji na kadhalika, kwenye misitu na kadhalika.
Baadhi ya washiriki nao hawanyamazi kimya, wanasema mafunzo hayo yana faida kubwa kwao, kwani yatawasaidia katika utendaji wao kazi katika kupunguza matumizi ya zebaki migodini kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu.
Kwa mafunzo haya tunaamini ya kwamba yatatuongoza au yatatuwezesha kupata uelewa mzuri wa namna bora ambayo wachimbaji wanaweza wakaipokea au wakaipata hiyo njia ambayo itawawezesha kufanya shughuli zao za uchenjuaji wa madini kwa namna nzuri isiyoathiri mazingira, hasa hasa kupata teknolojia ambayo itakuwa ni mbadala ya zebaki.
Wote tunafahamu kwamba zebaki ina madhara kwa maana ya kiafya, lakini pia kwa mazingira, kwa kuwa inakaa muda mrefu kwenye mazingira yetu. Hivyo tuna lengo la kujifunza katika mafunzo haya ili pia tukawaelimisha wananchi wetu, wachimbaji wetu, njia mbadala na njia sahihi kabisa, hayo namna bora ya matumizi ili kuondokana na hii changamoto ya zebaki.
Oktoba 10 mwaka wa 2013, serikali ya Tanzania ilisaini mkataba wa Minamata kuhusu matumizi ya zebaki ukiwa na lengo la kupunguza matumizi ya kemikali hiyo yenye athari kwa afya na mazingira, huku wakaguzi wa mazingira wakiaswa kwa uadilifu katika shughuli zao, kwani bila kufanya hivyo nchi itakuwa inarudi nyuma katika kupunguza matumizi ya zebaki. Ronald Sonyo, TMC News, Dodoma.